Lameck Lawi, miongoni mwa taarifa ambayo imeposti Dr. Moni kwamba yupo mjini akiwa analandalanda, haelewi sehemu ya kwenda. Hii ipoje Dr. Mohamed?
Lameck Lawi yuko Itumbi hoteli pale Magomeni amejificha, na mara baada ya Simba kumsaini dirisha hili kubwa la majira ya joto tarehe 10 mwezi wa 6, waliingiziwa milioni 205 kwa saini ya Tanga kama transfer fee ya mchezaji, wakakaa nao wiki nzima kuanzia tarehe 10 mwezi wa 6 saa 8 dakika 40 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6 ndio wakaandika email Simba kureject kwamba hawawezi kumuuza tena mara baada ya kupata ofa 2 mpaka 3 kutoka nje ya nchi. Mojawapo ilikuwa ni Belgium kwenda kufanya majaribio. Mungu si Asumani, Mungu sio Dr. Mohamed Hamisi, Mungu sio Beki Kisiki, dili kaferi. Kwa hiyo dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama, na riziki ya mtu ipo tu, haiwezi kuzuiliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo kama ipo, ipo tu, na umeona ndio maana amemmadhira, amemkuta Lameck Lawi akakosa, akakufanikiwa au qualify kwenye yale majaribio kule Belgium. Wasimamizi wake wakampeleka Sweden, na kwa Sweden pia akaferi, na sasa hivi tunazungumza yuko Magomeni anakula chips vumbi pale, hajui hatima yake, aende Simba, aende Coast au arudi mtaani kucheza Ndoto Cup. Lameck Lawi huyo.
Akirejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, unaona akipata nafasi mbele ya kocha Fadlu Davids?
Mazungumzo yapo kati ya uongozi wa Coastal Union, umewaona kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ili wakae chini kuzungumza hatima ya mchezaji, waongee na viongozi wa Simba waweze kumrejesha. Kuna hicho nyuma pazia kinafanyika, kikifanikiwa sisi tunamkaribisha. Unajua Simba sisi hatuna nongwa, unanielewa vizuri? Yes, na ndio maana unaona Kibu Denis aitoroka kaondoka na hela zetu, baadaye kaferi kaomba msamaha karudi, tunaye kambini. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama akirudi tutamsamehe kama mtoto. Mtoto akikosea mara ya kwanza unamsamehe kama mzazi, anajutia makosa ili iwe sehemu ya fundisho ya watu wengine ambao wanakiuka taratibu za sajili ambazo zinafanyika kwenye madirisha tofauti tofauti.
Bana sawa. Young Africans wao na sakata la Augustine Okrah Magic bado linaendelea. Pengine Dr. Yanga na haya matatizo yataisha lini? Bado kama wana matatizo ambayo yanaendelea chini chini.
Kwa hiyo Yanga ndio utamaduni wao kuonea wachezaji, ndio utamaduni wao kudhulumu vilabu. Wakatili hawa waone hata haya. Ndio utamaduni wao, kwa hawajaanza leo. Zamani huko kipindi wachezaji walikuwa hawajui hata kusoma, walikuwa wanachenjiwa, wanaenda kuchukua usajili, wachange noti za 2000 mbili. Alafu juu unaweka noti ya 10,000, chini ya 10,000, katikati unaweka noti ya 10,000. Kumbe hapa katikati kuna 2000 mbili nyingi. Mchezaji anapewa milioni 15, kwa hana muda wa kuhesabu, anasaini tu hapa, kumbe kapewa shilingi 300,000.
Na tabia hiyo alikuwa anafanya klabu gani sasa?
Yanga fuatilie, waandishi fuatilieni. Yanga ndio kuna hizo tabia, sajili za gizani, zile sajili ambazo wazee wetu wakina Chifu Mangungo kama nakumbuka, wakina Chifu Abushiri, wakina Wapangani walikuwa wakifanywa saini hapa, una saini ya kidole, kumbe ardhi yako imeuzwa. Ndio mikataba ya Yanga, mikataba ya kitapeli na idara yao ya sheria ya mchongo. Kwa hiyo ni utamaduni wao toka zamani. Kuna mchezaji mmoja sasa na muhifadhi hapa, alisajiliwaga na Yanga bwana. Huyo mchezaji walienda kwenda benki wakaomba zile 2000 mbili. Zikawa nyingi, wakakaa katikati. Juu akakata noti 10,000. Kipindi hicho 10,000 sio nyekundu wekundu wa Msimbazi, ni 10,000 ya blue blue. Wewe hujazaliwa wewe.
Ah?
Wewe hujazaliwa kisiki.
Kumbe hii 10,000 imebadilika rangi.
Ilikuwa kuna 10,000 ya blue, nyewe mshaiona?
Ya, tunasikia kwako.
Blue blue. Ulikuwa hujazaliwa miaka hiyo, sisi tunakuwa.
Dokta hiyo yako bwana.
10,000 ya blue ilikuwa zamani miaka hiyo, nyinyi hamjaikuta. Ulizieni watu. Nyie si watoto 2000 nyie. 2010 nyie hapa. 10,000 ya blue blue kipindi hicho inaitwa juu na chini. Katikati 2000 mbili za noti hapo buku buku. Mchezaji ada yake wa mwisho milioni 10. Akasaini haraka haraka, anafika ghetto mwanangu. Kupekua hivi. 450,000. Kwa hiyo wameanza dhuluma zamani.
Dr. Mo
Na zamani transfer money, yani transfer money ilikuwa sio kwa through bank, bank to bank. Ilikuwa ni kupeana mafungu. Yaani mtu unaitwa pale Jangwani pale, unapewa fungu lako pale pale, unachukua mzigo, unaondoka. Ndio baadaye system za usajili zikabadilishwa. Hela inalipwa kwenye account. Nikishaiona imesoma ndo nakuja kutia kidole gumba. Kwa hiyo Yanga ameanza zamani. Kwa hiyo hiki ambacho kinawakumba hapa ni mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndivyo wamezoea kulelewa kwenye mizania hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapa pole, naendelea kuwasikitikia kwa sababu ni klabu kongwe sio kubwa, ni klabu kongwe ila sio kubwa, na imepoteza ile sifa ya kuwa klabu kongwe kwa sababu hivi vitu atakiwa afanye Namungo, afanye Lipuli FC, afanye Geita Gold, sio Yanga, sio nzuri, sio Yanga, timu ya miaka 89 plus. Eh? You see?
Ndio.
Do you get me? Yes. Sio nzuri, sio Yanga. Yanga hivi vitu watakiwa wasivifanye, waishi kwenye weledi na tabia gani?
Na Simba tabia ambazo mnazifanya Dokta za usajili mwaka huu.
Acha wewe hizo zinaitwa za ubwaya ubela huyo.
Tabia za ubaya ubwela.
Yaani ukisikia ukafiri ndio huo. Mchezaji ameondoka anataka kumchukua, umeona kiungo mpira pale Tiara, Awesu Awesu. Awesu Ali Awesu. He was born to entertain people. Angalia akigusa mpira unaona kweli wow, mali ipo. Mchezaji ana burudani. Yaani Awesu anaweza kumfanya hata mke wangu mimi kuniambia nilipie tiketi ya shilingi 50,000 nikaangalie mpira Simba anacheza leo. Najua anamaanisha nini. Anataka kwenda kumuona Awesu Awesu. Sio nzuri? Yes, mwanadamu amezaliwa na mpira mguuni. Sio nzuri? Kuna holi namba 5. Mpira anautumikisha vile anavyotaka yeye. Awesu Awesu. Kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, central midfielder, playmaker. Anacheza namba 3 kwenye eneo la kiungo. Ukimswitch kwa defensive midfielder anakupa work rate. Ukimswitch kwa central midfielder maana yake namba 8 anakupa work rate. Ukimswitch kwenye kiungo namba 10 playmaker ambako amecheza juzi ndio anakuwa mwalimu zaidi ya Profesa Bakari pale chuo kikuu cha Muhimbili akifundisha internal medicine au microbiology ndani ya lecture room, namna gani ambavyo wadudu washambulia mfumo wa seli wa mwanadamu na kumfanya awe dhaifu. Huyo ni Awesu Awesu. Sio nzuri? Mwalimu wa viungo anachukua daftari, anakaa kwenye lecture room anafundisha watu namna ambavyo wa kupiga pass, good pass. Unaona nzuri? Namna ambavyo pia penetrative pass, ina kila pass, final third pass. Unaona nzuri? Huyo ndio Awesu, namna ya kuifungua defense ambayo defense ngumu, lakini yeye anaweza kailainisha, akaifungua na hatimaye ikawa rahisi kupitika na kuweza kutengeneza nafasi na kufunga. Umeona ndani ya boksi anafunga goli bora sana ambalo kimsingi mimi tangu nimeshuhudia mpira lile goli mara ya mwisho kushuhudia ilikuwa ni mwaka 1978.
Kwa Dokta, kauli kwamba goli bora mapema tu.
Diego Armando Maradona goli ile amefunga, ilikuwa anacheza Argentina na Peru World Cup qualifier, hapo dakika 97 refa ameongeza madakika mengi. Nzuri. Hapo inahitajika goli moja tu Argentina icheze kombe la dunia. Ikitoa draw maana yake Peru anakwenda kombe la dunia. Diego Armando Maradona ilipigwa rebound ikarudi kwake katikati ya box akaichukua akatoa lula, maana toa lula maana yake mstari, yani anakuwa na assurance ya kufunga, akascore bonge moja la goli ambalo ndio mtoto wa Kino Boys Awesu Ali Awesu ambaye kwa sasa ni mwana mnyama au mwana Simba alifunga goli bora sana jana.
Dr. Mo, ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema ni wakati wenu hivi sasa kujidai na kujimwamba fai kutokana na timu yenu kukaa pale juu kileleni kwa sababu Young Africans bado hawajacheza.
Hata kama wakicheza shida iko wapi? Kila mmoja ashinde mechi zake. Sisi pale Kinondoni KMC Complex tutacheza michezo 15 ya NBC Premier League msimu huu. Maana yake michezo ya nyumbani. Unanielewa? Na kata ya kwanza tumeshamaliza mchezo wa kwanza, tumepiga big yes imetiki hiyo. Bado michezo mingapi? 14. Away ugenini tutacheza michezo mingapi? 15. Maana yake sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila michezo. Tukishinda mechi 28 za NBC Premier League, zitabaki dabi ambayo ni michezo hii.
Mbili.
Hizo dabi mbili ndio zitaamua nani bingwa. Atakayefungwa moja wapo ndio ambaye atakuwa namba 2, atakuwa amepoteza ubingwa. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye dabi mbili, kama sio kushinda zote basi tuondoke na ushindi mmoja na draw moja, kitu ambacho kitatufanya tukusanye alama nyingi kwa mpinzani, alama 4 ambazo zitafanya tupe assurance ya kuchukua ubingwa msimu huu na kuyaishi yale ambayo tumeyapanga, kuchukua ubingwa, kuchukua FA Cup ambayo ni Federation, CRDB Federation Cup, lakini kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu pia tunataka tulichukue, lakini pia kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pia kuchukua kombe la Muungano ambao sisi ni mabingwa watetezi, na ikitokea kuna kombe ambao labda kukae Mota Kacha Center Cup imeanzisha na wenyewe tunataka tuchukue, au ikitokea kuna kombe yoyote hata Ndondo Cup wameanzisha, Simba sisi tunachukua msimu huu.
Sawa, neno lako moja ni lipi kuhusiana na Fred Michael? Amemfukuza Omar Pajobe, Fred Michael naye mkono wa kwaheri. Pengine ni kama mmefeli madirisha haya katika safu ya ushambuliaji katika upande wenu Dokta.
Hatujaferi, ni namna ambavyo mwalimu mwenyewe ameona kwamba silaha ambazo ninazo, wanajeshi ambao ninao, nani ananifaa kwenye dakika 90 kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa vita na kunipa ushindi. Maana yake ndio maana yeye mwenyewe akasema nahitaji mshambuliaji mwingine aweze kuongezeka tofauti na hawa ambao nao. Na ndio maana Uongozi wa klabu ya Simba ukaamua kufanyia kazi tako la kiufundi la mwalimu kumuongezea washambuliaji kwenye eneo lile, akaitwa Leonel Ateba na kumpa mkono wa kwaheri Michael Freddy Koblan funga funga. Pa Omar Jobe pia alikuwa the same, alionekana hatoshi kwenye idara ya ushambuliaji kwa sababu ukiangalia kimsingi tangu ameingia amekuwa hana ile tunasema positive impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Amekuwa mchezaji ambaye ana maji kupa maji kubwa, maji kujaa. Unakwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika msimu huu, unakwenda kwenye timu ya kujitafuta, huwezi kubaki na mtu kama Pa Omar Jobe funga funga. Kwa hiyo niseme tu ongezeko la Leonel Ateba, mchezaji bora huyu kutoka Kameruni na US Amaja Club, ni kwa sababu ya tako la mwalimu Fadlu Davids kuongeza mashambulizi au hatari au mashambulizi hatari kwenye eneo la ushambuliaji.